Banana. Green banana.
Mkoa wa Katavi umekusudia kuwawezesha walimu wote wa shule za msingi mkoani humo ili kuwapa mbinu bora za ufundishaji pamoja na kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kukuza ufanisi pamoja na ufaulu kwa wanafunzi. Hayo yamebainishwa katika mafunzo yaliyofanyika kwa viongozi wa elimu ngazi ya mkoa na halmashauri juu ya usimamizi na utekelezaji wa vipaumbele vya ufundishaji na ujifunzaji kwa mwaka wa tatu wa programu ya Shule Bora, mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya Mlele mkoani humo. Akizungumza, afisa elimu taaluma pamoja na mratibu wa mradi wa Shule Bora mkoa wa Katavi, Mwalimu George Mtawa, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuinua ufaulu wa wanafunzi mkoani humo.
Kwanza ili kupata mradi wa shule bora mkoa ulikuwa unaonekana hujafanya vizuri kitaaluma. Kwa hiyo kulikuwa na gepu la matokeo yalikuwa katika mikoa 26 ya Tanzania bara, mkoa wa Katavi ulionekana unashuka kitaaluma. Kwa hiyo serikali ikatafuta wafadhili ili waweze kuwezesha.
Naye mwezeshaji kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, Desmond John, amesema wamekusudia kutatua changamoto zilizojitokeza katika awamu ya pili ya mradi huo na kupelekea kutofanikiwa kutekelezwa kwa 100%.
Lengo mahususi la mafunzo haya ni kubainisha changamoto zilizojitokeza. Kwa nini tulishindwa kufikisha 100%? Kwa nini vipaumbele vingine hatukuvitekeleza? Changamoto ni nini? Ili zile changamoto zisije kuwa kikwazo sasa cha utekelezaji wa awamu hii ya tatu au mwaka wa tatu wa programu ya Shule Bora.
Nao baadhi ya wawezeshwaji wa mafunzo hayo wameeleza namna walivyoyapokea mafunzo hayo pamoja na watakavyokwenda kuyatekeleza.
Katika mafunzo haya nimeweza kunufaika kwa kujua pia sifa za wawezeshaji ambao watatakiwa kuhusika kulingana na vipaumbele ambavyo tulivifanya kama halmashauri kwa mahitaji yetu kwa ajili ya kukuza uelewa kwa walimu, lakini pia kuboresha mchakato mzima wa ujifunzaji kwa wanafunzi. Kitu kingine ambacho nimejifunza ni namna bora ya kuandaa mipango na kuweza kuitekeleza kwa wakati na kwa muda mwafaka ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Nakwenda kushirikiana na wenzangu katika timu ili kuhakikisha walimu wanaopatikana kwa ajili ya kuwezesha ni watu mahiri, wenye uwezo, wenye kujituma, wazalendo, lakini pia wasikivu, ili walau dozi ile watakayopata waweze kuwafikishia walengwa kwa ufanisi mkubwa. Lakini jambo la pili ni ufuatiliaji wa karibu sana. Ufuatiliaji wa karibu sana wakati wanawezesha mafunzo haya. Kwanza kuwezeshwa, lakini wanapowezesha pia kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba wanachowezesha ni kile ambacho mradi ulikusudia.
Kwa upande wake mgeni rasmi, afisa elimu mkoa wa Katavi ambaye ni kaimu katibu tawala mkoa huo, Mwalimu Upendo Rweyemamu, amesema kiu yake kubwa ni kuona matunda ya mradi huo kwa kuleta tija na ufaulu mzuri mashuleni.
Muhakikishe mambo yafuatayo yanatekelezwa. La kwanza nimeshalisema kwamba walengwa wote wanaotarajiwa kufikiwa katika mpango kazi wenu mliouandaa kwa mkakati huu wanafikiwa. Mpango kazi upo, ulishaandaliwa. Lakini la pili ninalohitaji kutoka kwenu, malengo yote ya mradi wa Shule Bora kwa mwaka wa tatu yanafikiwa kulingana na mpango kazi ulioandaliwa. Fedha itakayotumika, itakayotolewa, tuhakikishe inatumika kulingana na mpango kazi na malengo ya mradi yaliyokusudiwa. Fedha hizi tayari tunazo kwenye halmashauri zetu. Tuhakikishe fedha hizi zinatumika kulingana na mpango kazi na malengo ya mradi yaliyokusudiwa. Tusizitoe nje ya malengo.
Mradi wa Shule Bora ni mpango wa elimu wa serikali ya Tanzania kwa ufadhili wa mfuko wa serikali ya watu wa Uingereza UKAID unaolenga kuunga mkono uboreshaji wa elimu msingi Tanzania, ukiweka mikakati sahihi na kuhakikisha watoto wote wenye ulemavu wanaoishi katika mazingira magumu, wasichana na wavulana, wanapata elimu bora. Mradi huo unatekelezwa katika mikoa ya Katavi, Kigoma, Pwani, Dodoma, Singida, Tanga, Simiyu, Mara na Rukwa.
Shule bora sikieni mafanikio jamani.
Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.
Wanafunzi vikao mafanikio chakula na mashuleni.